Mimi mwenyewe nashangaa story siku hizi ni kila mtu anasubiria thank you ya Mayele nini, lakini mimi bado nina mchezaji wa Yanga, nina mkataba mwaka mmoja.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, lakini shukrani kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusigu alama nyekundu ama alama ambayo imeandikwa neno subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kujisajili kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa bure kabisa. Lakini lengo kubwa la channel ya JAhctive TV ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa zozote za kimichezo ambazo zinakuwa zikigonga vichwa mbalimbali vya kimichezo hapa nchini. Lakini kubwa na la zaidi, tumeshaweza kuona kwamba dirisha la usajili limefunguliwa rasmi hapo jana Julai mosi, na timu mbalimbali zimekwisha kuweka bayana katika usajili ambao wanaweza kufanya. Tuliona katika mwendelezo wa kuaga baadhi ya nyota ambao walikuwa wakipewa mkono kwa heri, lakini sasa imehamia katika swala la deal done, na ndicho ambacho kwa sasa pengine kinatazamiwa kuonekana kikiendelea kujiri zaidi, licha ya kwamba thank you itaendelea kuhusika, lakini deal done miongoni pia mwa taarifa ambazo zinatarajiwa kuchukua nafasi kubwa zaidi, ili nyota kadhaa ama nyota wapya ambao wanasajiliwa kwa ajili ya msimu mpya wa 2023-2024 basi waweze kumwaga wino na kutambulishwa rasmi katika vilabu mbalimbali. Lakini moja ya jambo ambalo linazungumzwa sana ni ukimya katika klabu ya Young Africans juu ya usajili na juu ya issue pia ya Fiston Mayele ambaye ni striker wa klabu hiyo, top striker ambaye amekuwa na mafanikio katika msimu ama misimu miwili naweza nikasema iliyopita, akihusika katika mabao 54 katika misimu yote miwili akifungia Young Africans. Lakini msimu uliopita umekuwa na mafanikio zaidi kwake kwa sababu pia ameweza kuwa top scorer wa michuano ya shirikisho barani Afrika, nikimaanisha hii michuano ya Afrika. Lakini pia amekuwa top scorer wa ligi akifunga mabao 17, kombe la shirikisho akifunga mabao 7, lakini pia akiwa MVP ama mchezaji bora wa ligi yetu kwa msimu wa 2022-2023, akitoa pia tuzo ya mfungaji bora wa goli bora la msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona moja ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata kwa msimu uliopita tofauti na msimu wa 2021-2022. Mambo haya yote yanamfanya nyota huyo kimataifa wa DR Congo Fiston Mayele kuendelea kung'ara na kuendelea kuonekana na kuhitajika zaidi na vilabu mbalimbali katika mataifa mbalimbali wakihitaji sahihi ya nyota huyo ambaye amekuwa na msimu mzuri na mwendelezo wake umekuwa ni mzuri kweli kweli. Hajawa injury kwa kipindi kirefu, hajapata kadi za ovyo nyekundu wala za njano. Kwa hiyo bado ameonekana kwamba ana nidhamu ndani ya kiwanja na nidhamu ndani ya mchezo, lakini pia bado yeye kama yeye mwenyewe binafsi ana nidhamu katika upambanaji wake, jambo ambalo linamfanya nyota huyo endelea kuangaliwa na kuhitajika na vilabu mbalimbali. Sasa tunafahamu kabisa kwamba uongozi wa Young Africans umeshakwisha kuaga wachezaji mbalimbali wa kimataifa, lakini wakati Young Africans ikitangaza kuachana na kocha Nabi Nasruddin ambaye walifikia makubaliano kuto kuongeza mkataba kwa profesa mwenyewe kukubali hatua hiyo, basi ilielezwa kuwa huenda Profesa Nabi akaondoka na Fiston Mayele pamoja na Djigui Diarra, mwisho wa siku aende nao katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo pia Profesa Nabi alikuwa akihusishwa huko, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Profesa Nabi hajasaini Kaizer Chiefs. Hata hivyo pia nyota mastaa hawa Fiston Mayele na Djigui Diarra bado tunaendelea kuwaona katika kikosi cha Young Africans. Kwa dili ni kama limefeli, lakini licha ya dili kufeli ama licha ya kwamba walikuwa wakihusishwa hapo awali, naelezwa kwamba Fiston Mayele mwenyewe amechukizwa na kitendo cha kuhusishwa kulazimishiwa kuondoka ndani ya Young Africans wakati bado yeye ana mkataba ambao unamfanya kuwepo klabuni hapo kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa mkataba wake unataraji kutamatika Juni 2024, jambo ambalo sasa linamfanya yeye kushangaa kwamba ni kwa nini watu wanatamani kweli yeye aondoke. Ni jambo ambalo limemsikitisha na akilisema kama si jambo zuri, licha ya kwamba anasema kuna ofa nyingi zinakuja katika klabu hiyo, lakini yeye bado yupo kwenye mazungumzo na klabu yake, ila kama kuna ofa kubwa yupo tayari ofa ije mezani, wazungumze kwa mawasiliano ama kwa makubaliano ama kwa maslahi ya pande zote mbili, basi nyota huyo Pamoja na klabu wafikie makubaliano ya kuterminate mkataba ama kuweza kuuzwa kwa nyota huyo, alafu aweze kununuliwa star mwingine ambaye anaweza kufanya makubwa zaidi. Katika ishu hii inaelezwa kwamba klabu ya Yanga sasa ilimpa ofa mshambuliaji wa kimataifa wa DR Congo Fiston Mayele ya mshahara wa dola 12,000 ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 28 za Kitanzania kwa mwezi mmoja ili asaini mkataba mpya wa miaka miwili, ofa ambayo ilikataliwa na upande wa Mayele. Lakini upande wa Mayele wao walitaka ofa ya mshahara wa dola 15,000 zaidi ya milioni 35 za Kitanzania kwa mwezi na asaini mkataba wa mwaka mmoja ili ajazie na huo mmoja ambao umebaki wa miaka miwili, ambao sasa angesaini mkataba huo ungembakisha klabuni mpaka 2025. Lakini inaelezwa kwamba jambo hilo limegonga mwamba wakati Yanga ilikubali mshahara huo na kiasi hicho kukubaliwa ni muda wa mkataba wa ada ya usajili. Lakini Yanga sasa wanataka asaini mkataba wa miaka miwili kwa ada ya usajili ya dola 65,000 zaidi ya milioni 150 za Kitanzania. Lakini upande wa Mayele unataka asaini mkataba wa mwaka mmoja kwa ada ya usajili ya dola 125,000 sawa na milioni 300 za Kitanzania. Kwa mkataba wa Fiston Mayele bado una utata na inaelezwa kuwa bado kuna vuta ni kuvute, swala bado liko mezani, dirisha la usajili ndio limeshafunguliwa. Kwa sasa lolote linaweza likatokea. Ina maana kama Yanga na Mayele watashindwana, basi huenda upande wa Mayele umesema huenda mchezaji mwenyewe akavunja mkataba ama akatumikia mwaka mmoja akaondoka kama mchezaji huru, ama Young Africans wenyewe wakubali kama wataongeza dau. Lakini kinachoonekana ni kwamba Mayele anahitaji kuichezea Yanga katika miaka miwili tu mbele, yani hatamani kuwa na miaka zaidi ya hiyo, kwa sababu sasa hivi ana mkataba wa mwaka mmoja, lakini Young Africans wanataka muongezee mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo ina maana itakuwa yeye atasalia klabuni hapo miaka mitatu, wakati anatamani kufikia 2025 basi awe tayari amekwisha kumalizana na wananchi, ama atafute tena namna ya kuongeza mkataba mwingine, ama shughuli yake iwe imeishia hapo, aondoke kama mchezaji huru. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado limekuwa navuta ni kuvute katika suala zima la usajili wa Mayele, na sisi tunaendelea kulifuatilia ili tuone kwamba mwisho wa siku sakata hili litafikia katika level gani. Lakini mwisho wa siku ni moja kati ya mastaa ambao wana mafanikio makubwa sana ndani ya kikosi hicho. Ana mengi sana ambayo ameyafanya, ila kwake anasema ana masikitiko makubwa ambayo anaendelea kuyaona, hususan kwa wapinzani wakihitaji yeye apewe mkono wa kwaheri, jambo ambalo hata yeye hasapotiani nalo kwa sababu bado yupo Tanzania, bado ana mkataba na klabu yake ya Young Africans. Lakini kinachomuuma ni kwa nini watu wamuondoe kabla ya wakati wake yeye kufikia kuondoka hapa Tanzania. Sikia hii kauli yake Fiston Mayele.
Kucheza Tanzania mimi bado nina mkataba mwaka mmoja. Yaani mimi mwenyewe nashangaa story siku hizi ni kila mtu anasubiria thank you ya Mayele nini, lakini mimi bado nina mchezaji wa Yanga, nina mkataba mwaka mmoja. Ikiwa ofa yoyote tutakaa mezani tutaongea. Ni discipline, ni napenda kazi yangu na nina malengo yangu, na nilikuwa nasema mimi lazima nicheze mpira na nifanikiwe kwenye mpira. Ndio maana muda ambaye nimefika hapa nilikuwa najituma sana, na nimefika hapa kuna mtu ambaye alinijua na nikapambana, na leo kila mtu anamwongelea Mayele, na kwa hiyo mimi kwangu ni furaha sana kwa sababu nimeanza kutimiza malengo yangu, na hata hivi sijafika nusu.
Yaani hapa nusu bado.
Nusu bado nusu. Njoo mimi nitaendelea kupambana kila siku na nitaendelea na discipline ya kwangu njoo kufanya tena vizuri zaidi.
La mwisho ndio.
Kucheza Tanzania mimi bado nina mkataba mwaka mmoja. Yaani mimi mwenyewe nashangaa story siku hizi ni kila mtu anasubiria thank you ya Mayele nini, lakini mimi bado nina mchezaji wa Yanga, nina mkataba mwaka mmoja. Ikiwa ofa yoyote tutakaa mezani tutaongea. Ni discipline, ni napenda kazi yangu na nina malengo yangu, na nilikuwa nasema mimi lazima nicheze mpira na nifanikiwe kwenye mpira. Ndio maana muda ambaye nimefika hapa nilikuwa najituma sana, na nimefika hapa kuna mtu ambaye alinijua na nikapambana, na leo kila mtu anamwongelea Mayele, na kwa hiyo mimi kwangu ni furaha sana kwa sababu nimeanza kutimiza malengo yangu, na hata hivi sijafika nusu.
Yaani hapa nusu bado.
Nusu bado nusu.
Njo mimi nitaendelea kupambana kila siku na nitaendelea na discipline ya kwangu njo kufanya tena vizuri zaidi.
La mwisho ndio.
Haya, kwa hicho ambacho anakizungumza Mayele, una lipi la kuzungumza na wewe kwa upande wako? Tuandikie maoni yako hapa. Je, unatamani ofa yake ikubaliwe ili aendelee kusalia Young Africans kwa miaka miwili, ama unafikiri mambo yatakwenda katika namna gani? Usisite kutuandikia maoni ya kwako hapa. Endelea kushare channel hii na kwa wengine ili waendelee kuhabarika, kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.